Post kwa sababu ndio wanawake wako waone, si ndio?
So Mama Angel, hii vitu yako unaanzaga tu, unanianzaga tu bure tu bure tu. Mimi nikupost ndio nini ifanyike?
Ah, si ati na ukikosa kunipost nini inafanyika? Lazima unipost juu mimi ndio bibi yako.
Unajua sisi ni majirani tunawajua. So wanapigana hapa kila siku.
Wanapigananga lakini amempost. Watu wenye wanapigana wapiganao ndio wapendanao. Wasi wanapigananga lakini amempost. Mbona wewe usinipost?
Oh. Mimi okay, unataka nikupost ndio nini ifanyike?
Nataka unipost na hata uandike hapo "We are happily married."
Hata happily married. Sasa hii vituko hii ndio unasema happily married. Hii ndio happily married hii.
Eh, kwa hivyo Unajiforce kuishi na mimi.
Si ati najiforce kuishi na wewe.
Eh.
Lakini vitu vyako ndio unasema tunaandike pale ati I'm happily married, ati bibi yangu mmoja tu. Ndio nini ifanyike?
Na sasa Vituko, na sisi tuko pamoja kwa gavana, tunaishi pamoja hapa. Kama niko na vituko mbona unazidi kuishi na mimi?
Si lazima ni kupost. Kupost ni mambo ya watu wameanza mapenzi juzi juzi, wanapostiana, wanafanya nini, wanaandika hapo vitu ujinga ujinga na kesho wanaachana. Mimi nimekaa na 10 years.
Na sasa hiyo 10 years, mbona hujanipost 10 years, gavana? 10 years, hata una adabu kusema 10 years.
Ni kupost ndio nini ifanyike?
Na unakosa kunipost ndio nini ifanyike? Si unipost watu wajue mimi ni bibi yako. Ama venye nakaa hivi. Venye nakaa hivi na madera.
Alafu kwani watu wajui nimeoa? Si watu wanajua nimeoa.
Ama unaona kama nimechapa, gavana?
Ndio nakwambia watu wanajua mimi nimeoa.
Utaki watu wanione huko nje wajue mimi ni bibi yako juu niko hivi navaa hii dera hii watu wanaona kama ni maisha imenilemea.
Mama Angel, Mama Angel, kusema kweli. Mama Angel, hii.